Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale mkoani Mwanza ambapo mahakama ya wilaya Sengerema mkoani Mwanza imemhukumu kifungo cha miezi 6 Rajab Leli mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Sengerema baada ya kukutwa na hatia ya kuvaa sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ bila ruhusa. Hukumu hiyo imetolewa jana tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika shauri la jinai namba 445 la mwaka 2025 na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Mheshimiwa Evodius Kisoka mbele ya mwendesha mashtaka wa serikali Nyamhanga Tisoro. Kwa mujibu wa hatia ya mashtaka iliyosomwa na mwendesha mashtaka wa serikali Nyamhanga Tisoro mbele ya hakimu Evodius Kisoka, mshtakiwa alitenda kosa hilo mnamo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2024 huko kijiji cha Kasisa wilaya Sengerema kinyume na kifungu cha 178 cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Mshtakiwa alifikishwa mahakamani Januari 7 mwaka 2025 na kusomewa shtaka la kuvaa sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ bila ruhusa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi ya Tanzania. Baada ya kusikiza pande zote za ushahidi, hakimu Evodius Kisoka alijiridhisha kuwa ushahidi uliotolewa na upande wa Jamhuri ni mzito na haukuacha shaka lolote na kuweza kutoa maamuzi ama hukumu hiyo. Hata hivyo, mshtakiwa alipopewa nafasi ya kujitetea kwa nini asipewe adhabu, aliomba mahakama hiyo imwachie huru kwa kuwa ni mkosaji kwa mara ya kwanza na alivaa ili akubaliwe na mchumba wake. Yani sio kwamba alitaka yeye mwenyewe, ili aweze kumpata bibi ama ili aweze kumpata mchumba wake, basi kanieni mkatae. Basi akaona akivaa sare za jeshi basi anaweza akakubaliwa, maana jambo lake linaweza kawa rahisi kabisa na mambo yake yanaweza kukaa sawa kabisa na anaweza akakubaliwa na huyo mchumba wake ambaye alikuwa anamtaka yeye. Kinukuu kile ambacho alikizungumza mtuhumiwa mwenyewe alisema kwamba Mheshimiwa Hakimu, naomba nisamehewe kwa kuwa ni kosa langu la kwanza na nilivaa na kwenda kumuonesha mchumba wangu kuwa mimi ni askari ili asinikatae. Aliomba hivyo Rajab ambaye ni mtuhumiwa kuvaa hizo sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ombi hilo lilitupiliwa mbali na hakimu Kisoka na kutoa hukumu hiyo ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hiyo aliyokuwa nayo Bwana Rajab. Hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri kwa Rajab kuweza kutupiwa jela miezi 6 kwenye kile ambacho kimeweza kumkuta, kwa maana alitaka kumridhisha mpenzi wake, ametaka kumfurahisha mpenzi wake kwa kuonekana kama yeye ni mwanajeshi ama yeye ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini mwisho wa siku akajikuta amedondokea kwenye mikono ya sheria. Sasa anaenda kutumikia miezi 6 gerezani, na hicho ndicho ambacho kimeweza, na mchumba anamkosa, mchumba anabaki uraiani, anaenda kuswekwa miezi 6 gerezani. Weka maoni yako hapo pia, ni jambo ambalo ushawahi kufanya pia na wewe kwamba ili kuweza kumfurahisha mpenzi wako ama ili kuweza kumfurahisha mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.